Yani hilo tunaenda hivyo hivyo kigumu, lakini sio sawa. Wao wanafanya kinyume, ila sasa wenye kusimamia sheria ndio wanatakiwa wazisimamie vizuri, ila sisi tunaendelea kufanya kazi kwa mazingira ambayo ni magumu zaidi. Ila tutafanyaje? Tajiri anataka hesabu yake, familia anataka ile jioni. Kwa hiyo unawajibika kupambana vilivyo.
Lakini uoni
Kupambana hivyo ni changamoto kazini, kwa hiyo unapambana vilivyo ili tu upate mkate wa watoto.
lakini ndugu yangu uone kabisa hata wao nao pia wanatafuta hicho chakula ambacho nyie pia mnatafuta. Yaani hamwezi mkafanya kazi wote kwa pamoja au inashindikana kufanya kazi kwa pamoja?
Asante, inawezekana sana, ila kumbuka kila kazi zina taratibu, sheria na taratibu. Ndio maana sisi tumewekewa sheria daladala, unapokosea unapigwa faini, na faini yetu bado ni iko juu zaidi kuliko ya kwao. Kwa hiyo wao watakuvunja sheria kwao si kazi, kwa sababu faini yao iko chini sana, hawana shida. Wanaweza kupakia abiria wanavyoweza popote pale, wanageuza mahali popote pale bila kuangalia chochote, na wao pia wanasababisha ajali sana. Lakini hilo si tija pia sana, ila utafutaji wa riziki una taratibu zake. Hata wewe huwezi kuja kutafuta riziki kwangu wakati pale ni mipaka yangu. Lazima ufuate taratibu na sheria zangu ili utafute riziki yako vizuri. Hasa kwetu hawafuati taratibu wote tuliojiwekea wa daladala. Kama unataka kufanya kusafirisha kama daladala, wangetakiwa wafuate utaratibu wa daladala. Kama nauli ni shilingi 400 na wenyewe 400. Kama wote tunataka tuende Kilombero, basi wote waingie Kilombero. Kama wote wanataka wafike dampo, basi na wenyewe wafike dampo. Wao wanaishia uswahilini, wanaishia Sinoni, wanageuza wanarudi mjini, na askari pengine wapo, lakini sisi tukigeuza hayo maeneo, ukionekana na askari unakamatwa na kupigwa faini shilingi 30,000. Hiyo pia ni kikwazo kikubwa sana.
Inakuwa ni changamoto. Sasa maombi yako kwa serikali ni yapi kwa kumaliza?
Maombi yangu kwa serikali ijaribu kufuata au kuzingatia hizo kanuni walizojiwekea wao, kwamba bajaji zinavyokatisha ruti na wenyewe waadhibiwe au wapewe onyo kama daladala inavyopewa onyo, ila sio daladala wakandamizwe kwenye sehemu ya kupigwa faini, wao wapigwe wakikatisha ruti. Bajaji hawana ruti rasmi, wao wakigeuza ni ruksa. Hapana, serikali iangalie hilo kwa macho mawili na iwahurumie pia madereva wa daladala, kwa sababu na wenyewe wanatafuta riziki kama walivyokuwa madereva wa bajaji wanavyofanya.
BT Busy Traffic.